Shekhe, hapo hapo kabla tukwenda kwa swala la mtazamaji, ikitokea mwanamke yule baba yake alimuoa mama yake ikiwa yeye ameshaolewa tayari, ikiwa yeye ameshazaliwa, lakini akapatikana mtoto wa kiume ambaye ni baba mmoja mama mmoja. Yule mtoto wa kiume yeye amezaliwa ndani ya ndoa, ni mdogo kwa yule mwanamke, lakini tayari amebaligh. Je, huyu kaka wa mazingira haya anaweza kuwa walii wa dada yake?
Babake hayupo.
Baba ndio amezaliwa nje ya ndoa. Yaani baba amemzaa mmoja nje ya ndoa, mmoja ndani ya ndoa. Ushanifahamu Sheikh? Hao watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kwanza ni dada mtu. Dada mtu amezaliwa, kuna Sheikh, huku Uswahilini kuna tabia utakuta wazazi wameshakutana, wameshazaa, afu ndio wanaoana.
A'udhu billah.
Sasa yule dada ambaye amezaliwa katika mazingira ya nje ya ndoa, lakini baada ya kuwa ameshazaliwa wazazi wake wakafanyaje?
A'udhu billah.
Wakaoana. Baadaye akapatikana mdogo wake wa kiume ndani ya ndoa. Sasa huyu kaka ambaye kapatikana ndani ya ndoa anaweza kuwa walii kwa yule dada yake?
Yuko nje ya ndoa. Sio?
Dada mtu ni nje ya ndoa,
Hawezi kuwa.
kaka akapatikana ndani ya ndoa,
Hawezi kuwa wali. Wali inakuja kupitia baba, sio mama. Wali wafatu inaendana na mirathi. Huyu binti kama atakufa, huyu kijana atamrithi.
amrithi.
Kwa nini? Maana sheria inamtambua huyu ndugu yako wa mama, sio baba.
Kwa hiyo kawaida ni ndugu yake
Sio ndugu yako wa mama, lakini sio wali.
mama.
Wali inakuja kupitia baba na haendi kwa mama.
Baba ni huyo huyo isipokuwa tu alitangulia.
Sawa, lakini nje ya ndoa sheria haitambui.
Sawa. Shukran Sheikh.
Sasa huyu utaweka kama yeye hana wali, atafuta shekhe mkuu au kadhi ataenda kufundisha ndoa yake, kufungisha ndoa yake. Naam.